Lina nguvu, jina lako Yesu lina nguvu, jina lako
Pole sana ndugu yangu. Najua kama ni kuzunguka umeshazunguka sana. Kinachotakiwa sasa hivi ni kumrudia Mungu.
Likitajwa vipofu wanaona.
Mungu wangu mimi nayemwabudu na anaabudiwa na wengine, anasema kila aniaminie mimi hakika ataongoka. Hebu mrudieni Mungu, jikabidhini mikononi mwa Mungu. Naomba uende ukabadilishe nguo, mtafute mchungaji amfanyie mtoto maombi kwa usalama wa mtoto. Hakuna kitu kingine zaidi, jikabidhisha mikononi kwa Mungu. Unajua naongea kwa hata maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa chochote. Naomba kama nguzo ya Mungu katika mtihani huu ulioko mbele ya mjukuu wangu, kapambana nao, sio mwanadamu, ni wewe pekee ndio utakayeweza kuutatua. Kama uliwavusha wana wa Israeli katika moto na ukawaokoa mikononi mwa Farao, hata mjukuu wangu utamuokoa katika janga hili.
Nguvu ya imani, nguvu ya imani, ukiwa nayo utapokea, utatendewa makubwa yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Amini, amini.
Kuna sauti naisikia, sauti ndani yangu, sauti ya wimbo. Kuna sauti naisikia, sauti ndani yangu, sauti ya wimbo yanipa furaha na tumaini. Sauti, sauti ya wimbo.
Lina nguvu, jina lako Yesu lina nguvu, jina lako
Maria, ndugu yangu, kulia haitasaidia kitu. Endelea kumwomba Mungu. Sio hivyo, unamkufuru Mungu wetu Maria.
Kila aina ya sala tumesali, matokeo yake nini? Yako wapi kila siku mwanadamu?
Tuende basi kwa mganga.
Naelewa mahali unapojisikia. Sawa ndugu yangu, nakuelewa, nakuelewa unavyojisikia, naelewa ni kipindi gani unachopitia. Ndugu yangu, nisikilize, nisikilize. Mungu wetu anaweza kila kitu. Hebu mkaribie yeye, anaweza kufanya. Usikate tamaa.
The Bible. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Karibu sana ndugu yangu mpendwa.
Asante mtumishi.
Mimi naitwa Amani Michael. Sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kobero.
Mr. Kobero, karibu sana. Nikusaidie nini ndugu yangu?
Mtumishi, mimi nimekuja hapa nahitaji kuokoka. Nahitaji kubadili dini ili nimrudie Mungu wangu.
Hongera sana kwa maamuzi hayo ya busara uliyoyafanya ya kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kwa kuokoka. Nikukaribishe na ukumbuke ya kwamba unapookoka ni kupokea zawadi Mungu aliyotupatia katika neno la Mungu. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema hivi, neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hivyo unapookoka unapokea zawadi ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yetu wanadamu na haswa kwa ajili yako. Hivyo hongera sana. Kwa maana hiyo basi nikukaribishe sasa tuelekee madhabahuni ili nikuongoze sala ya toba. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana.
Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hadi sasa mmefanya maamuzi gani au mmeamua?
Kwa sasa kichwa changu hakiko sawa. Kama unavyojua, yule ni kijana wangu wa pekee. Naona nashindwa kwenda kumsaidia mwanangu. Nilichowaza, nimeona nimtafute mchungaji ili aweze kumwombea mwanangu, kwa sababu kama ni kwa waganga, nimeenda kwa waganga wengi mno, na kama ni hospitali, hakuna hospitali ambayo sijaenda, hakuna mahali ambapo sijafika, Kuna daktari ambaye alifahamu tatizo la mwanangu.
Kuna jambo la kujifunza katika hili, kwa maana Mungu hajawahi kushinda jambo lolote. Kikubwa, kabla hujamfuata mchungaji, lazima uamini Mungu anaweza kutenda makubwa na yasiyowezekana. Lakini kama hauna imani thabiti katika matendo ya Mungu, hata kama utaenda kwa wachungaji 10, hawataweza kusaidia tatizo lako. Mwisho, hata wachungaji utaona waongo na wababaishaji. Maana kufanikiwa kwako kunatokana na wewe. Kwanza uamini Mungu yupo.
Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho wake. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi kweli, habari njema yangu, Yesu
Nimekuelewa ndugu yangu Zabron, ila mimi nitawahi kutoka kwa sababu nimekuja kuomba ruhusa ili niweze kwenda kumsaidia mwanangu mpaka atakapokuwa sawa.
Ila kuna namba ya mchungaji nitakutumia, kwa sababu mchungaji huyo ana uwezo mkubwa sana wa maombi na atakusaidia.
Ninakushukuru ndugu yangu Zabron, ila hata pale mtaani kwetu yupo mchungaji mmoja ambaye pia naye huwa naona akifanya maombi.
Unajua, wapo wachungaji wengi sana wanaofanya huduma za maombi na wote wamtegemea Mungu katika kujibu maombi yao, ila sio kila mchungaji ana karama ya uponyaji.
Kwa nini? Na wote kumtegemea Mungu katika kufikia hatima yao, au Mungu ana upendeleo? Maana wengine huwajibu haraka, wengine huwajibu kwa kucheleweshewa, wengine hawajibu kabisa. Hapa nashindwa kuelewa.
Ngoja tufungue kitabu cha Petro wa pili mstari ule wa 3. Petro wa pili waraka wa Petro wa pili 3 mstari wa 9. Maandiko anasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hapa tunaweza tukajifunza jambo moja zuri sana. Mungu anapenda wote tufikirie toba, maana ukienda kwa mtumishi na umwamini Mungu, basi uamini itakuwa ni kazi bure. Basi kwa nikwambie, Mungu huwajibu wote ila wale waliofikiria toba. Kwa hiyo wewe kama kuna jambo, kwanza kuna jambo umelikosea na ni mengi umekosea. Cha kwanza umeenda kwa waganga, umeenda kupeleka mtoto hajapona, na vyote ulivyovifanya, lakini hakuna matokeo, sababu Mungu anataka toba. Ukishafanya toba binafsi, hata kwa huyu mtumishi ambaye nitakuunganisha naye, wewe una uhakika ataliondoa tatizo lako kabisa, na utakuwa salama na mwanao atapona.
Kumsali moyo wangu mara namwona raha
Hongereni sana, mmependeza leo. Endeleaje? Bora. Habari za shule? Mnajisikiaje mkitembea? Safi sana, hongereni sana.
Haya, mmerudi jamani.
Wameniwahi hapo getini wakanileta kwenye bembea wacheze kidogo.
Chakula tayari baba.
Lulu, mtapenda kula kwanza au mcheze kwanza? Haya wanangu, twendeni mshuke polepole, mshuke polepole.
Kweli habari njema, kweli
Kwani dokta hamna namna nyingine ya kumsaidia hata?
Changamoto tunayopata ni kwamba mwili wake unashindwa kuunda chembechembe nyekundu za damu. Chembe nyekundu za damu kazi yake ni kusambaza oxygen mwilini, kubeba oxygen na kuipeleka sehemu inapohitajika. Kwa hiyo yeye chembechembe zake nyekundu za damu badala ya kuwa na muundo kama wa round, kama muundo wa donut hivi, kama unafahamu ile donut. Yeye za kwake zina muundo kama wa sime au kama wa muundo. Zimejikunja, zimekuwa refu zaidi kuliko zinavyotakiwa na pia zimejikunja. Kwa hiyo ni rahisi sana kunasa kwenye mishipa vyembamba vya damu. Ni kama vile yani kitu chochote ambacho yani kimezidi ule upana wa mrija wa damu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuziba mrija wa damu na ndio anapata hiyo hali ya kuumwa mguu, anaweza kaumwa na paja kwa sababu ule mshipa ambao unapeleka damu kwenye paja unazibwa kwa muda fulani. Kwa hiyo sasa sisi kutokana na kwamba haja respond, hajapata ufahamu, tunahisi kwamba kuna chembechembe cha damu ambacho kimenasa na kwenye ubongo, kwenye moja ya mirija midogo midogo inayopeleka damu kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio tutapata uhakika zaidi kadri tutakavyozidi kufanya vipimo, lakini kwa muonekano wa nje ndio hali tunayoiona. Kwa hiyo tunachoweza kufanya hapa sasa hivi ni kurahisisha mwili wake tu, kuyeyusha kama kuna mahali ambapo damu yani kuangalia kujaribu kulainisha damu ili kama kuna mahali ambapo pameziba paweze kuzibuliwa. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo na zaidi hapo ni kusubiri, kwa sababu kama kile tunachohofia kimetokea, hapo inabidi tusubirie tu na tuangalie kwamba damage imekuwa ni kubwa.
Hamna njia yoyote ambayo inaweza kumsaidia tuke kwenye hiyo hali ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu?
Zaidi ya hizi dawa tulizonazo hizi na ambazo pia ni zina gharama, ni dawa nzuri hizi ambazo ameandikiwa, hizi ni dawa nzuri, zina control, ndio kitu ambacho tuna uwezo nacho. Zaidi ya hapo labda ni nje ya nchi, labda ni nje ya nchi, na hata hivyo ndio matibabu yake, yani kwa sababu chanzo ni kipo kwenye urithi, mfumo wa urithi, hapo matibabu yake nayo ni changamoto. Yamo ndani ya uchunguzi sasa hivi inafanyiwa utafiti na ni gharama kubwa sana.
Sawa dokta, nimekuelewa. Ngoja kajaribu kuongea na wazazi wake, kwa maana na wenyewe wana hali mbaya sana. Kazi njema.
Ugonjwa ni changamoto mahali popote pale duniani.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako.